Bwana. Nilihubiri palitokea. Hujawahi kuona. Alafu Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu, kila nikisema palitokea, uwanja wote umesimama namna hii. Palitokea mtu kutoka kwa Bwana. Nilipiga palitokea. Nilipokuja kwenye application ilikuwa swali, wewe umekuja hapo umetokea wapi? Umetokea wapi? Huyu alitokea kwa Bwana. Nikasema wengine mmetoka vilabuni, wengine kwenye umalaya, wengine kwenye ulevi, wengine kwenye ushirikina, wengine kwenye uchawi, lakini huyu alitokea. Aisee, ilikuwa tamu. Ilikuwa injili tamu, uwanja wote umelipuka namna hii. Mimi mwenyewe siamini nachokisema kama kinaeleweka. Hata niliposema wanaotaka kukata shauri kumwamini Yesu Kristo waje mbele, ulikuja umati wa watu mpaka nikaogopa. Na wakati huo sijui kuongoza sala ya toba, wanaanzia wapi. Nikamuita mzee mmoja kwamba uje kuongoza, wakasema hiyo tunakusaidia. Tumemaliza, wananiambia kesho unaendelea. Nilitamani kutoroka. Nikakusanya mabegi, roho ikawa nzito, ikasema kahubiri tu. Nikasema no, haya ni maonezi. Jana tu yenyewe nimeshindwa kupata, nimepata mstari mmoja, leo napata wapi? Mungu alivyo mwaminifu, nikahubiri nikamaliza. Kwa hiyo rafiki yangu, na kuandaa kwa mafundisho haya yatakuwa msaada kwenye maisha yako. Sio tu kukutengeneza wewe, lakini yatakuandaa. Siku moja utakamatwa, utaambiwa unahubiri, mama tulishe neno. Unabaki tu mimi maombi, mimi, wanasema tulishe. Kwa hiyo chukua haya mafundisho, yatakuwa msaada kwako. Kwa hiyo yasikilize, lakini wakati huo huo weka akiba. Weka akiba. Niko namwambia mchungaji, kuna mtu mmoja alinipigia simu kutoka Sauzi. Nikawa sijaweka mahubiri kwenye YouTube karibu wiki. Kapiga simu kutoka Sauzi akasema, hivi we mchungaji una nini? Nikamwambia kwani? Akasema kwa nini hujaweka mahubiri YouTube? Nikasema oh, tulikuwa kijijini. Na akasema haiwezekani. Mimi kila ukiweka ndio nachukua na hubiria kanisani kwangu. Sasa na wewe hujaweka, unategemea mimi nahubiri nini sasa? Akasema unafikiri mimi nahubiri nini? Hivi ni muombe msamaha, samahani. Akasema hey, weka. Kwa ndo nikagundua kumbe tunahubiria pia tunaandaa walimu, pia tuna watu ambao wanachukua yale mahubiri wanayaweka humo. Amen. Kwa hiyo na wewe shika haya. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni mhubiri mtarajiwa. Hey, shika haya. Utaenda kuhubiri kutembelea mahali watakukamata. Tulikuwa leo tunaongea na rafiki yangu mkurugenzi wa Boda TV. Anapokea simu nyingi za kutaka ushauri. Nimemwambia saa hizi kasome Bible. Usiendeshe tu kipindi, kasome Bible. Akasema sasa mchungaji, sijui nifanyeje. Yaani wananisimulia, wanafikiri mimi ni wewe. Kwa hiyo wananiambia wanataka ushauri wa kichungaji. Sasa na mimi ndio unaniona hivi. Nikasema anza kusoma Biblia sasa. Kuna watu watakwambia kifungu fulani kinapatikana wapi? Kuna watu watasema kisa fulani kiko wapi? Kwa hiyo saa hizi soma, endelea na mitambo yako, lakini na Biblia iwemo. Umekosea kumweka Mgogo kwenye TV yako, kosa. Lazima na wewe uwe Mgogo part 2. Bwana Yesu asifiwe. Turudi sasa. Mwambie jirani yako tunaanza kubanana. Wakati nasimulia haya yalikuwa mazuri, watu wanatabasamu. Hasa tunaingia kwenye nyundo. Tunaingia kwenye nondo. Tuendelee. Jana wakati naeleza falsafa ya dhambi, tumekwambia dhambi inamfuata mtu kulingana na nini? Na mazingira, kulingana na upeo wa ufahamu wa kichwa chako. Tulikwambia kuna dhambi, kama wewe ni msomi, tulisema ziko dhambi za wasomi. Narudia haya kwa sababu naona nyuso ngeni.
ili tuendelee nao. Tulisema kama ni msomi, ziko dhambi za watu gani? Za wasomi. Wewe ambaye ukwenda shule utakuwa unasoma tu kwenye magazeti, hazikuhusu, zina wenyewe. Kuna dhambi za wale ambao hawakwenda shule. Tulisema wewe msomi ni ngumu kuzifanya kwa sababu status yako inakataa. Tulisema kama ni mtoto wa mjini, ziko dhambi za watu wa mjini. Na kama ni mshamba, ziko dhambi za watu wa shambani. Kama ni mdosi, ziko dhambi za wadosi wenye nazo. Na kama maisha yako ni ya kuunga na sorotepu, ziko dhambi za wanaounga unga maisha. Kwa hiyo tukasema dhambi inakufuata vile ulivyo. Ndio maana tulianza kwa kusema, ndio maana ulevi ni dhambi, na wote tunajua ulevi nini? Ni dhambi. Na ulevi ni mbaya. Na mara nyingi nikikemea dhambi ya ulevi, watu wengi wananiona, huyu jamaa amekosa vya kusema. Na kwa nini? Kwa sababu wengine hamjawahi kuishi na walevi. Hakuna kiumbe anayekera, kiumbe ambaye anasumbua kama kiumbe mlevi. Walevi ni tabu. Wamama walioolewa na wanaume walevi wanakubaliana na mimi. Mume anakuwa mume asubuhi mpaka mchana, mchana mpaka jioni. Akisha kunywa kapotea. Huwezi kujadiliana naye, huwezi kuongea naye, maana network imekatika. Anaongea vimaneno havieleweki. Unamwekea mboga na ugali na maji, anachukua ugali anaweka kwenye maji, mboga ndo ananawa. Yaani mlevi ni tabu kuishi naye. Tabu. Wewe angalia, ukikaa naye tu kwenye daladala, kwenye matatu, anavyonuka. Alafu huyo ndio switi wa mtu. Wewe unasema nanuka, alafu huyo anasubiriwa akapigwe busu. Hivi hilo ni mdomo linalonuka kama choo. Unaanzaje? Alafu anaingia tu mlangoni anasema baby, sweetie, njoo kiss me. Unaanzaje kukisi ili mdomo linanuka namna hiyo? Kuishi na mlevi ni tabu, shida. Na kama uko hapa mtu unayekunywa pombe, hebu acha kwa faida ya familia yako, acha kwa faida ya wenzako. Unawatesa. Wewe huwezi kuona mateso wanaoyapata ukija ukirudi nyumbani umelewa. Nilisema naongea haya kwa sababu tuko live. Usifikirie nasema juu yako wewe. Wewe huna mpango wa pombe. Unavyomwona jirani yako ananuka pombe wewe. Wala hana hata mpango, hata kuja kunywa, hata kuja kunywa. Lakini wako watu nasema nao hapa. Wananifuatilia hapa Facebook, wananifuatilia Boda TV, wananifuatilia mahali popote. Na waambia ukweli, mlevi unawatesa wenzako. Ni shida. Kuna vitu vingine hata kama Mungu asingesema dhambi, lakini havifai. Siku moja rais wetu Magufuli aliwahi kusema, alisikia kuna mkuu mmoja wa mkoa, si mlevi, si mkuu wa wilaya mlevi. Alisema live, akasema siwezi kufanya kazi na walevi. Sasa nikajiuliza, kama rais hataki walevi, hivi kanisa? Alafu ukiangalia hao hao walevi wengine, wengi wetu ni Wakristo wetu makanisani. Alafu sisi wenyewe, siku moja nilisema wachungaji saa nyingine tuchunge midomo yetu. Sisi wenyewe tunaanza kulaumu serikali, ina mafisadi, ina nini, lakini hao hao mafisadi Wakristo wetu. Sasa kama sisi tumeshindwa kuwatengeneza, hivi tunategemea serikali ndio ikawasomee Biblia, ndio iwaambie kuiba ni dhambi? Tulitakiwa tuwakemee kanisani, tuwaambie wizi ni dhambi, hiki ni dhambi. Tukiwatengeneza sisi, serikali itapata watu sawa sawa, kwa sababu hawa watu ni product ya kanisa. Unajua kiwanda, huwezi kumkuta meneja wa kiwanda anaenda dukani kushangaa vitu vilivyotengenezwa halafu anasema hiki kitu feki, wakati yeye ndio meneja wa kiwanda kilichotengeneza. Hivi hapo feki ni bidhaa au mwenye kiwanda?
Kwa sababu mwenye kiwanda alipokuwa feki katengeneza vitu feki. Ndio maana kama kanisa haliwezi kuwasaidia hawa watu, kwa sababu hapa tuna wabunge watarajiwa, tuna wakuu wa mikoa watarajiwa, tuna mahakimu watarajiwa, tuna mapolisi watarajiwa, tuna watu wakubwa watarajiwa. Tusipowatengeneza na neno, alafu tuilaumu serikali kwa kosa gani? Yaani ni kama baba anamlaumu kiongozi wa nyie, mnahitaji, sisi kwetu tunasema kijiji, mtaa, street, huku mnaita nini? Nyumba kumi. Unamlaumu kiongozi wa nyumba kumi kwamba kiongozi wewe hufanyi kazi, watoto ni wezi, kwa mfano wa kwangu anaiba. Sasa mtoto wako mwizi unalaumu kiongozi, mjumbe wa nyumba kumi. Wengi hawa tunawaita mafisadi. Jumapili wameshika Biblia wako kanisani, na ndio watoaji wakubwa, na ndio wachungaji tunawategemea. Asiporudi unamuulizia, unaumwa, unaumwa, eh? Unaumwa. Sio kwamba una kiu na roho yake, maana yeye tayari ndio benki ya kanisa. Na watu wa namna hii hata wakati mwingine hata hatuwakemei, unalijua kabisa hii jamaa lilevi, lakini linatoa sadaka nzito, linakusomeshea mtoto, linaleta bahasha ofisini, lakini lilevi. Kwa hiyo unatamani kusema na wale, unagundua bahasha ameleta jana. Unataka kusema na wale, unagundua amelipa ada juzi. Na mwisho unaanza tuwe kama Paulo, watu wa Mungu tuwe kama Paulo. Kwa hiyo lazima tuwatengeneze. Kwa hiyo dhambi tunasema inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Kwa hiyo ulevi ni mbaya, haufai. Na ninajua kuna watu nikisema hivi wanakereka, alafu wanasema ningejua atasema haya nisingekuja. Na mimi usingekuja nisingesema. Nimesema kwa upo mlengwa.